Naamini wanachama hamna pale.
Simba wanachama hamna. Simba ina washabiki. Simba haina wanachama. Na ndio maana hata mkurugenzi wa wanachama hayuko Simba. Sasa kwa nini nimeongea haya? Simba kumekosa utulivu kwa sababu ya mfumo wao wa uongozi, namna ambavyo ulivyo. Ukitazama Simba ilivyo, mfumo wake ulivyo mpaka dakika hii ndio ambao unao uchanganya. Simba inavurugika kwa sababu haina mfumo bora wa kiuongozi. Tatizo la Simba sio Mangungu.
Sio Mangungu.
Tatizo la Simba sio Mo. Tatizo la Simba ni mfumo wa uongozi. Lakini Mo Dewji yuko pale kama tajiri, anajaribu kufanya kazi Simba Sports Club kwa mahaba yake, sio ya uwekezaji. Mohamed Dewji Mo sio mwekezaji kwa sababu mchakato haujakamilika. Sawa? Mchakato kama haujakamilika unaanzaje kusema yule ni mwekezaji? Ila alishinda tenda ya uwekezaji ambao ulikuwa unaelekea kwenye ukamilisho wake, haujakamilika. Kwa kama haujakamilika, maana yake huyu ni mfadhili au ni mdhamini. Hata kwenye udhamini na kwenye bado nina mashaka nako. Bado. Kama Mohamed Dewji Mo tajiri, mimi namheshimu sana, ni mdhamini ndani ya Simba Sports Club. Uongozi wa Simba ulioko madarakani utoke hadharani.
Fanyaje tena?
Utoke hadharani. Mikataba ya matangazo yote ya Mo Dewji iweke hadharani, kila mwanachama aione. Kinachotesa washabiki wa Simba ni mfumo na njaa.
Ndio kinachowatesa kumbe.
Huji kuona mshabiki wa Simba yoyote anazungumzia swala la mfumo zaidi ya kusema bosi Mo, bosi Mo, tunaomba hii timu. Haiwezekani. Wanasimba wanapasa kuomba mfumo wa uongozi wao ambao utakuwa na maslahi na klabu, ambao utakaoinua kiongozi fulani ambaye amechaguliwa, ndio final say, vinginevyo Yanga bingwa. Nakuelekeza
Hebu weke sawa eh.
washabiki wa Simba,
Shabiki wa Simba.
nairudia vizuri kabisa, washabiki wa Simba cha kwanza wanatakiwa wapiganie mfumo wao wa uongozi uwe bora.
Weke clear.
Kiongozi ambaye atakayesema no, atakayesema yes ni nani? Washabiki wa Simba wanatakiwa kupunguza njaa za kujipendekeza kwa Mo Dewji. Ndiyo, kwa sababu hakuna mwanachama hata kama ambaye amekufa hana sifa za wanachama au shabiki anasema tunataka mfumo. Kama mfumo utasema Mangungu ndo final say, wawekezaji wote wawe chini, sawa, ya mwenyekiti aliyechaguliwa na wanachama, ili mwekezaji akizingua, mwenyekiti awe na neno la kusema kwa wanachama. Mfano, Mohamed Dewji Mo, tajiri bilionea kijana, si ndio? Anaingia Simba, anakutana mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye amechaguliwa na wanachama, wakiweka hadharani mikataba ambao wameingia na mwekezaji au mdhamini. Kama mdhamini amekwenda against na mkataba, Mangungu awe na nguvu ya kusema mdhamini huyu kazingua.
Awe na nguvu.
Leo hii Mangungu akisema Mo Dewji kazingua, wanasimba watamuelewa? Watasema Mangungu anamfukuza tajiri. Lakini hayo kwa sababu gani? Mfumo ni mbovu wa uongozi.
Naamini mfumo bado ni
Simba ni sawa na nyumba imejawa na utitiri, kuku anakufa utitiri unabaki.
acha bwana.
Nisikilize. Simba ni sawa na nyumba ambayo imejawa na utitiri, kuku anakufa lakini utitiri upo. Kwa nini? Mfumo mbovu.
Hiyo maana yake mfumo mbovu.
Nisikilize, kama Simba itaendelea na mfumo huu, itaendelea kutoa ahadi kila siku Yanga bingwa na Machale shancheza.
Ya kucheza.
Kwa namna ambavyo ninavyoangalia kwa mfumo huu wa Simba, huu mfumo huu, kuna ngao ya jamii, kuna mechi mbili za ligi kuu. Simba isipoangalia hapa inaweza kapasuka mechi tatu mfululizo, ukijumlisha 5 8. Kaa kwa kutulia unaponisikiliza. Ukileta mihemko yako ukiendekeza njaa, Yanga bingwa.
Tena.
Faida ya Yanga Afrika ni moja tu, ni mfumo bora wa uongozi wao.
Sawa sawa.
Kauli ya injinia ambaye ni rais wa Yanga, makamu wa Yanga Africans wa rais Arafati Haji, inakwenda kwenye kamati tendaji kwa kina Alex Ngai, inakwenda kushuka chini kwa kina Mwalimu Yanga kule. Yanga utawabeba, utawazinguaje?
Hawazinguliki hapo.
Sasa dhambi ambayo waliifanya ya kumfukuza Senzo Mbatha Masingisa yule Senzo, ndo hayo yote unayoona.
Ndio hii tabu
Senzo akasema, jamani sikizeni, wape mfumo bora, hii timu yenu muenjoy. Sawa? Watu wa upande wa pili wakatengeneza mazingira kwamba bosi anatoa hela, Senzo anabana matumizi. Anabana matumizi. Wakasema huu Senzo hatufai. Senzo akaangushiwa jumba bovu. Senzo South Africa ule, Mwafrika Kusini bondeni. Wakasema huyu mbaya.
fine.
Kwa hao unaona madudu yote haya ni kwa sababu ya kumchukulia poa Senzo.
Ndio kinachotokea sasa hivi.
Ili Simba watoboe, wamfuate Senzo, wamuombe radhi Senzo.
Ili watoboe.
Nakwambia ili Simba itoboe, Senzo amfuate, au mtu yoyote ambaye anaweza akawatengenezea mfumo ambao utakuwa bora ndani ya Simba.
Simba watoboe
Lakini vinginevyo Yanga bingwa.
kila siku.
Yanga bingwa Yanga Afrika.
Iye mara 10 ndio itatimia.
Yanga Afrika kwa wanaoyaona Yanga bingwa. Kwa sababu leo hii Simba hawajui wanataka nini. Mara viongozi wajiuzuru. Nisikilizeni, Simba hata atoke Mangungu, Yanga bingwa.
Yaani hata ondoke Mangungu.
Hata atoke Mangungu na wajumbe wake wote, Yanga bingwa.
Kama unavyosema wenyewe Mangungu ondoke.
Nisikilize, ili Simba ipate utulivu, washabiki wa Simba watake mfumo bora ndani ya kikosi chao na Mo aiache Simba.
Oye, Simba.
Ni maneno magumu kama una njaa.
Mbona iachaje Simba?
Nisikilize, ili Simba iwe salama salimini, mfumo ubadilike, uanze upya. Mo akae pembeni,
Yaani Mo iache Simba.
Mo aiache Simba, alafu baadaye Mo aje arudi kwenye mfumo ambao utakuwa ni bora wa uwekezaji ndani ya Simba.
Aje kurudi baadaye.
Sawa? Sasa hapo mtaamuaje, anarudi kama mdhamini au mfadhili au mwekezaji?
Lakini kwanza wamuondoe.
Sio muondoe, akae tu pembeni, yani kila kitu kianze upya. Mo akae pembeni, Mangungu atafute wataalamu wa kuweka mfumo ambao utakuwa ni mzuri. Katiba yao inabidi ibadilishwe baadhi ya vipengele. Mwenyekiti wa klabu ndo awe final say, anawakilisha wanachama.
Maanisha Mangungu.
Mangungu lolote kalotokea ndani ya uongozi wa Simba akirudi kwa wanachama wamuelewe. Leo washabiki wa Simba hawamuelewi Mangungu kwa sababu ya njaa.
Njaa nyingi.
Ndiyo, kwa sababu Mangungu akiongea lolote watu wamuelewe, atasema Mangungu anataka bosi aondoke. Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa hapo.
Ndio uhalisia ulipo hapo. Kwa suluhu ya Simba ni kutaka mfumo bora.
Suluhu yao.
Yaani Mo akaribishwe upya ndani ya Simba. Yaani Mo anapokuja Simba sasa hivi akutane na utaratibu ambao ni bora zaidi, au bosi yote anayekuja ndani ya Simba akutane na utaratibu ambao ni bora zaidi. Kwa maana gani? Kwa maana hii hapa. Akienda pale, si ndio? Akutane na ule mfumo wa udhamini namna ambavyo ulio bwana, value yetu sisi tulipofikia, tumefika robo finali mara 5, tumefika finali, si ndio? Mara moja. Mwaka mmoja kudhamini, tangazo linakaa kifuani bilioni 2, bilioni 3.